Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Kurunzi Mashinani, tukujuza yaliyojiri. Mie ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza ni kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amepuuza madai ya kupunguzwa kwa idadi ya walinzi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akisema hatua hiyo ni ya kawaida katika huduma ya polisi. Akiongea mjini Mombasa, Koome alikariri kuwa kupunguzwa kwa walinzi wa baadhi ya viongozi ni hatua ya kusawazisha nguvu katika idara hiyo na haiambatani kamwe na siasa.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome ametetea agizo lake kuhusu kuhamishwa kwa baadhi ya maafisa wa usalama na kupunguzwa kwa walinzi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na mawaziri wa zamani na viongozi wengine mashuhuri. Koome amesema hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa usawazishaji nguvu kazi katika huduma ya taifa ya polisi.
Yule Inspector Generali alistaafu, ako shambani kwake, ako nyumbani kwake, anahitaji security kama yule ambaye ako ofisini. Jameni, tuseme ukweli, tupende nchi yetu. Kila mwananchi wa nchi hii anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi, nao askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Ndio tuhakikishe kuna utulivu kwa nchi yetu, because no country can develop if there is no security.
Koome amekanusha madai kuwa walinzi wa Mama Ngina Kenyatta wameondolewa na kuhimiza urazini kuhusu swala hilo.
She has security, not just the former first lady, even our late two late presidents, they have security. We secure their premise. Yes, we do that. We respect those offices. We provide security. That's the position.
Koome pia alijitetea dhidi ya madai kuwapa silaha kiholela polisi wa akiba katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama, akisema serikali imejitolea kudhibiti usalama.
Kwingineko ni kuwa aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha atazikwa Jumamosi ijayo nyumbani kwake eneo la Omiru Nyamninia huko Gem, kaunti ya Siaya. Aliyekuwa katibu katika Wizara ya Elimu ya Msingi Dr. Julius Swan, ambaye ni msemaji wa kamati ya mipango ya mazishi, alisema tarehe 8 mwezi Februari mwaka 2023 msafara wa kumwaga marehemu utapita kwenye taasisi ambazo Profesa Magoha alihusishwa nazo zikiwemo bewa la mafunzo ya sayansi ya afya la Chuo Kikuu cha Nairobi, makao makuu ya Baraza la Madaktari na Matibabu na Wataalamu wa Meno, ubalozi wa Nigeria humo nchini, miongoni mwa taasisi nyingine. Ibada ya wafu itaandaliwa katika kanisa la Consolata Shrine siku ya Alhamisi kabla ya mwili huo kusafirishwa kwa ndege hadi Yala siku ya Ijumaa.
February 8th, 2023, a farewell caravan shall proceed from Lee Funeral Home through some of the places that defined Professor Magoha's adult life, including the College of Health Sciences at Kenyatta Hospital, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council headquarters, the Nigerian High Commission, St. George's Primary School, the Kenya National Examinations Council on Dennis Pritt, State House Girls, the University of Nairobi Graduation Square, and Starehe Boys Center. On February the 9th, 2023, a Requiem Mass will be held at the Consolata Shrine in Westlands, starting at 9 a.m. February the 10th, 2023, the body of Professor Magoha will arrive at Township Primary School in Yala at 1 p.m. before a procession leading up to St. Mary's School, Yala, St. Mary's High School, Yala, and subsequently a holy mass to follow at his home in Umiru in Nyamninia. On February 11, 2023, Professor Magoha's funeral mass will take place at Odera Kang'o University campus in Yala, starting At 10 a.m.
Na mtakuwa tunakuelezea jinsi ambavyo shughuli hiyo itatekelezwa. Kwingineko ni kuwa watoaji misaada ya masomo wamehimizwa kuongeza ufadhili wao kwa wanafunzi zaidi. Kwa mujibu wa benki ya Equity ambayo hutoa msaada wa masomo kwa wanafunzi werevu kutoka jamaa ama jamii maskini kupitia mpango wa Wings to Fly, idadi ya wanafunzi wanaotuma maombi imeongezeka kupita kiasi.
Meneja wa benki ya Equity tawi la Kericho Kipkemoi Koech amesema wanafunzi waliotuma maombi ya kupata msaada wa masomo kupitia mpango wa Wings to Fly ilizidi idadi iliyolengwa.
As we are talking today, there were 800 who applied, over 800. We've managed only to pick 130.
So when I say Karapanda, you clap like this.
Katika kaunti ya Kakamega, zaidi ya wanafunzi 210 walionufaika na mpango wa Wings to Fly wametahadharishwa kuwa huenda wakatolewa kwenye ufadhili huo. Hatua hii imetokana na visa vya wanafunzi walionufaika kukosa nidhamu na kupata matokeo yasiyoridhisha.
Will be disqualified from the program. And any student who is involved in any form of indiscipline, maybe bullying, stealing, doing drugs, being rude to teachers.
Katika kaunti ya Kilifi, mpango wa kijamii kwa jina Vipingo Development unapania kutoa msaada wa masomo kwa wanafunzi 50 waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa darasa la 8 KCPE mwaka uliopita.
The sky is the limit. You can be anything that you want to be. Anything that you want to be. Usipokwenda fanya bidii, utarudi hapa. Mbaki kuangaliana na baba zenu.
Naam, tukisalia hapo hapo kwenye sekta ya elimu ni kuwa serikali inatarajia kutumia machifu, manaibu wa machifu na wazee wa mpango wa nyumba kumi kuhakikisha wanafunzi wote wanajiunga na shule za junior secondary katika eneo la Nyanza. Hatua hii inafuatia wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya wanafunzi waliojisajili kwa masomo ya gredi ya 7 katika eneo hilo.
Serikali iko makini kuhakikisha kwamba wanafunzi wa junior sekondari kote nchini wanajiunga na shule kikamilifu. Katika eneo la Nyanza, mkurugenzi wa elimu katika eneo hilo Nelson Sifuna amesema serikali itatumia maafisa wa utawala katika eneo hilo kuhakikisha wanafunzi wote wa mfumo wa CBC waliofanya mtihani wa kitaifa mwaka uliopita wanajiunga na shule za sekondari msingi.
Over 36,000, already 80% have reported. That means Kenyans have actually embraced junior secondary education and CBC, and that is why they are responding by bringing the children to school.
Hayo yanajiri huku shule za kibinafsi katika eneo hilo zikiendelea kuboresha muundo msingi wa elimu na kuajiri walimu. Kaunti ya Migori imetajwa kuwa miongoni mwa maeneo yanayodaiwa kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi wa gredi ya 7 huku asilimia 80 ya wanafunzi hao wakijiunga na shule za junior sekondari.
Kumbuka uko na karatasi kwa mfuko.
Katika kaunti ya Mombasa, wazazi wametakiwa kujihadhari na shule zilizowahitaji kununua madawati.
No child should be asked to buy exercise books. Kwani 15,000 ya serikali ni ya nini jameni? Usiniambie haijakuja. Mimi najua itakuja. And this is why we are talking of the committees sitting and procuring these items from pre-qualified what? Suppliers. So if you have suppliers stationery and this, mutamwambia tuletee books. Na ata supply na pesa ya serikali ikikuja unamwandikia check.
Wakazi wanalalamika kuhusu gharama ya juu ya kuwapeleka wanao kujiunga na shule za junior sekondari.
Na tuelekee Busia ambapo wazazi na bodi ya usimamizi wa shule ya msingi ya Mudembi katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia waliandaa maandamano ya amani kupinga kuhamishwa kwa naibu mwalimu mkuu ambaye amekuwa akihudumu kama kaimu mwalimu mkuu. Wazazi hao wanasema Thaddeus Mukhuri amekuwa akishirikiana bega kwa bega na wadau kuimarisha viwango vya elimu kwenye shule hiyo. Wakishinikiza kurudishwa kwa Mukhuri, wazazi hao na bodi walishtumu tume ya kuajiri walimu kwa kuwahamisha walimu bila kutafuta ushauri.
Sisi kama wazazi tunasema hatutaki. Vile waliamua wakampromote yeye aje hapa kama head teacher, walikuwa wanajua ya kwamba anatosha na kazi yake inafaa. Na sisi kama wazazi tukamkubali, na mikakati tayari alikuwa ashapanga, na sisi tukakubaliana na yeye kabisa, tukaona kweli atapeleka hii shule mbele. Kwa hivyo wakati tunapata ripoti ya kwamba wanataka kumtoa, hiyo imetushtua mioyo, na sisi kama wazazi wa Mudembi Primary tumekataa.
Kama kuna mchezo wenye haufahamiki, na huo mchezo ndio sisi wazazi, mimi nikiwa chair lady pamoja na wazazi tunaukataa. Ile kitu mimi nasema ni kwamba serikali ikuwe na openness, wakuwe na uongozi wema, ili wakisha promote mtu, huyo mtu aendelee na hiyo promotion kuliko kuhumiliate yeye baadaye. Hata saa hii wakisema anarudi kuwa tena deputy vile tumeambiwa kutoka kwa ofisi, iseman mwenye ako humiliated, hata akirudi kwa ile shule hatakuwa comfortable.
Na wakazi mjini Maralal katika eneo bunge la Samburu Magharibi, kaunti ya Samburu wamekerwa na ongezeko la visa vya uhalifu karibu na msitu wa Green Park. Hii ni baada ya mwili wa mwanamume kupatikana katika msitu huo. Wakazi hao wanasema miili zaidi imepatikana katika msitu huo katika muda wa mwezi mmoja uliopita.
Hali ya huzuni iligubika mji wa Maralal baada ya mwanamume kupatikana katika msitu wa Green Park.
Huyu ni jamaa angekuwa na nafasi ya kuishi, labda angepata nafasi ya kupea watoto wake kitu cha kula, lakini amepumzika hivyo tu.
Wakazi hawa wanasema kuwa usalama mjini humo umedorora na kana kwamba msitu huo umegeuzwa kuwa makafani.
Hii mambo ya hii compound, sababu aweke security. Kila mtu akikufa mahali nakuja hapa hivi, ama akiuliwa anakuja hapa hivi, anakuja kulala, tunakuja kukuta tu mtu ndio imekufa.
Wakazi hawa wanahimiza serikali ya kaunti hiyo pamoja na vitengo husika kuchukua hatua mwafaka.
Wananchi wetu wote ninaomba tutulie, sababu tutaanzisha uchunguzi, tutajua kiini cha kifo chake, na tutakapothibitisha ni nini, tunaomba pia sisi wote tuwe waangalifu kwa kila kitu ambacho tunafanya.
Hii park natakana aweke ulinzi hapa, kwa sababu mambo ya tauni yamekuwa mingi.
Kwingineko ni kuwa kizaazaa kilizuka katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu baada ya wanachama wa kamati ya fedha ya bunge la kaunti hiyo kupendekeza kubomolewa kwa jengo la ghorofa 15 katika kaunti ndogo ya Juja kutokana na ukiukaji wa sheria za usalama. Wakati huo wanachama hao wanadai malipo ya shilingi milioni 60 kutoka kwa wamiliki wa jengo kama malimbikizi ya ushuru.
Ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Zack Mbugua na naibu wake James Kamau, kamati hiyo ilishangaa baada ya kugundua kuwa ni orofa 5 tu za jengo hilo zilizoidhinishwa kujengwa, ila ghorofa 10 zaidi ziliongezwa kwenye jengo hilo bila idhini. Aidha, walisema maafisa wa polisi walikuwa wakilinda ujenzi wa jengo hilo ili kuzuia maafisa wa ukusanyaji mapato kutoka kaunti kulifikia, kwani kulikuwa na madai kuwa jengo hilo linamilikiwa na mtu tajika.
Wanafaa walipe milioni 60 kwa County Government of Kiambu kama taxes kutoka valuation hadi inspection ya kila floor, lakini hakuna pesa zenye wamelipa. Tunashangaa, kwani hii Kenya ni akina nani? Ya kwamba mama boga analipa taxes, lakini watu ambao wanajenga jumba kama hili hawalipi taxes na wanakiuka sheria.
Agizo lilitolewa tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka jana na kamati ya utendaji ya kaunti kutaka jengo hilo libomolewe kwa vile liko umbali wa mita 100 kutoka afisi za kaunti ndogo ya Juja. Lilipuuzwa na ujenzi huo ukaendelea bila kusitishwa. Wakiwahutubia wanahabari baada ya kuzuru jengo hilo kwa ghafla, wanachama wa kamati hiyo waliibua wasiwasi kuhusu kituo cha mafuta kinachojengwa kwenye jengo hilo.
Na sasa Tukaitisha stakabadhi ama risiti, ikasemekana hakuna. Tukafanya juhudi ya follow up na sub county admin na akatujulisha ya kwamba hii jumba ikijengwa ilikuwa inasimamiwa na maafisa wa polisi.
Petrol station imekaribia hizi nyumba sana na hakuna documents za approval zozote zenye wameweza kuonyeshana.
Walitoa wito kwa gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi kuingilia kati kuhakikisha jengo hilo linabomolewa.
Naam, kule Mandera ni kuwa baadhi ya wanawake katika kaunti ya Mandera wameazimia kuungana kwenye vita dhidi ya dhulma za kijinsia katika eneo hilo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya wanawake Fatuma Abdi, wanawake hao wanasema watajitolea kupigania haki za wanawake na wasichana katika kaunti hiyo. Waziri wa masuala ya jinsia na huduma za jamii katika serikali ya kaunti ya Mandera, Shamsa Nur, amewahimiza wanawake viongozi katika eneo hilo kuandikisha ripoti kuhusu visa vya dhulma za kijinsia ili kutokomeza visa hivyo katika kaunti ya Mandera. Wasichana katika kaunti ya Mandera wanakabiliwa na dhulma za kijinsia, mimba na ndoa za utotoni.
Wamama ambaye pia wako pale katika vijiji muweze kuwaambia moja mbili. Ukiona labda kuna mtu amedhulumiwa ama amefanyiwa dhulma ya kijinsia ama amelawitiwa, tafadhali achukue hatua. Kuna gender desk ambaye tuko naye hapa hivi kwa police station. Tafadhali hiyo responsibility iko na sisi kama kina mama. Watoto yako wachunge iwezavyo venye unataka, ili baadaye waweze kuja kufanya nini, wakusaidie na wajisaidie, mmalize umaskini katika jamii.
Tuseme tukuwa pamoja, tusema hakuna kuolewa msichana mdogo, hakuna kurepiwa msichana na kunyamasishwa. Kwa hivyo mwenye amerep mtoto ambayo tumejua, tuta maslaha ya wazee tumekataa totally, tumekataa.
Kwingineko ni kwa wakazi wa eneo la Soin-Koru wanashutumu serikali kwa kuchelewa kuwahifadhi ama kuwafidia kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya kusalimisha sehemu ya ardhi zao kwa ujenzi wa bwawa la Soin-Koru. Bwawa hilo la thamani ya shilingi bilioni 20 lilipaswa kusuluhisha tatizo la mafuriko katika bonde la Nyando pamoja na maji ya kutumia nyumbani, kunyunyuzia mashamba pamoja na kuzalisha kawi inayotokana na maanguko ya maji kwa manufaa ya wakazi wa kaunti za Kericho na Kisumu. Ekari 2,100 kati ya ekari 315 za mradi huo ndizo zimelipiwa, huku asilimia 95 kati ya watu 1,200 wakiwa wamefidiwa kikamilifu.
Tunaomba, tunataka serikali apatie sisi pesa, watoto wetu waende shule, watoto wetu watabaki bila kuenda shule. Mashamba yetu pia hatupandi, tujui pesa hii itakuja lini.
We've been put in a conundrum by the government that handed over, signed a contract with a contractor who is on site for the development of Soin Koru Dam, but there has not been full compensation of the residents of Soin Ward and Muhoroni, part of Kisumu County. And we are asking our government that kindly release the funds for full compensation, the residents move on with their lives and seek alternative residences for the development of their lives.
Tukielekea kule Garissa ni kwa bodi ya usimamizi wa barabara imeimarisha kampeni kuhusu usalama wa barabarani miongoni mwa wahudumu wa bodaboda kwa lengo la kupunguza visa vya ajali za barabarani. Kampeni hiyo inalenga wahudumu 100 wa bodaboda waliofuzu katika chuo cha kiufundi cha NEP katika kaunti ya Garissa. Kwa mujibu wa bodi ya mpango huo tayari umeanzishwa katika kaunti 15. Wanaharakati wa usalama barabarani wamelalamika kuhusu idadi ya juu ya wahanga wa ajali za barabarani katika kitengo cha matibabu ya viungo vya mwili katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na hospitali nyingine kote nchini.
Go around counties sensitizing boda boda operators by training them, providing them with equipment for road use, in order to ensure that the crashes in the country are reduced. When you go to hospital, for example, the orthopedic hospital at Kenyatta Hospital, you will see so many victims of these crashes. And the reason for these crashes is due to, number one, lack of training, and number two, the absence of protective equipment for riding.
The function was sponsored by KRB, Kenya Roads Board, who are in charge of the general maintenance and safety on our roads in the country. I would like to take this opportunity to thank KRB for the training exercise that they have offered to boda boda riders in Garissa County. And I will also wish and request them to extend the same to the many other boda boda riders who don't have that training.
Kwingineko ni kwa waziri wa mazingira na uhifadhi wa misitu Soipan Tuya ametoa wito kwa maafisa utawala kuwa mstari wa mbele katika shughuli ya upanzi wa miti ili kuwezesha serikali kuafikia kiwango kilicholengwa cha upanzi wa miche bilioni 15 ya miti katika muda wa miaka 10 ijayo. Waziri Tuya aliyezungumza katika eneo la Enkongu Enkare, Narok Kusini wakati wa maadhimisho ya siku ya mito duniani alitoa onyo kali kwa wanaoharibu mazingira.
Wakati wa sherehe za kitaifa za siku ya mito duniani katika eneo la Narosura iliyoko katika kaunti ndogo ya Narok Kusini, kaunti ya Narok, waziri wa mazingira na misitu Soipan Tuya alionya kuwa mtu yeyote atakayehusika katika shughuli haramu kwenye misitu atachukuliwa hatua kali.
We will become intolerant to people who get into the forests, protected areas na kukata miti. We will become extremely intolerant because we cannot move forward and move backwards at the same time.
Waziri Tuya alisema serikali inabuni mikakati ya kupiga jeki matumizi ya kawi safi katika shule na taasisi nyingine ili kupunguza utumizi wa kuni.
Hata kwa urban centers, governor ataweza kutusaidia tutenge green zones in urban centers. Ndani ya Narok town, we just set aside a small area ya kuweza kupanda na kugreen hiyo town yetu. Mashule yetu tunawategemea walimu. This is an all government, all society approach. Na tukifanya within no time, we will have our trees.
Sisi tumeshakubaliana na walimu wote ya kwamba tutaweka tutafence mashule zetu ili kila mtoto ambaye ako kwa hiyo shule primary, secondaries na even university na colleges wanapanda miti.
Wakati huo huo, makundi ya kuhifadhi mazingira yanapigania utunzi wa mito iliyoko katika misitu ya kaunti ya Kilifi katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika eneo hilo.
To embrace vitu kama hizi. Tumejua sasa misitu yetu ni kama inaisha, na ni muhimu unapokata mti mmoja upande miti kama 10 hivi. Hiyo ndio itaweza kutusaidia in the future.
Koko imejaribu kupandwa ama msitu umejaribu kuimarishwa, na hivyo kufikia sasa ninavyoongea, lile pato ambalo lilikuwa likipatikana 2015 na pato ambalo linapatikana leo hii la samaki liko tofauti.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior amesema ipo haja kubuni mikakati zaidi ya kulinda mito.
Kwa hivyo tusaidiane, kwa sababu tumemuuliza, we have done our part. We have spent a lot of money ambazo tungechimba mabwawa, lakini kwa sababu tunawapenda hawa watu tumezuia ndio ndovu wasiingie. Tusaidie tukikuwapigia simu, mtuhakikishie kwamba ndovu wamerudi mahali wanafaa kukaa.
Wakati watu wali encroach, wakaingia ndani, wakakatakata ile miti, wakachoma makaa, ng'ombe zikaachiliwa zikaingia, ikawa sasa ni kama uwanja wa kulisha ng'ombe. Maji ilipotea ikaenda chini kwa sababu miti iliisha.
Maafisa wa serikali za kaunti na serikali ya kitaifa katika kaunti ya Nyandarua wamesema shughuli za kunusuru vyanzo vya maji ambavyo vimedidimia katika ziwa la Olbosolat zimepamba moto.
Sisi tumepewa kama dhamana ili tuweze kuhifadhi kwa ajili ya watoto wetu, wajukuu, vilembwe, vilembwekizi.
We are going to protect Lake Olbolosat na catchment areas. Tumeenda hapa Muruei, tumeangalia mahali mlikuwa mnashota maji hapo, kumekauka. Sababu ya kukauka ni nini? Tumepanda miti ambaye haina urafiki na environment na water recharge.
Naam, tukirejelea masuala ya elimu ni kuwa bodi ya elimu katika kaunti ya Kisii imefunga shule moja katika kaunti ndogo ya Etago kutokana na kiwango cha chini cha usajili wa wanafunzi. Walimu wa shule ya sekondari ya Karungu wamehamishiwa shule nyingine. Katika kaunti ya Machakos, shule ya msingi ya Kathimani pia huenda ikafungwa kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi.
Henry Onderi ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya elimu katika kaunti hiyo, bodi hiyo iliamua kufunga shule hiyo na kuvunja bodi ya usimamizi wa shule hiyo.
For the reason that they have failed to maintain the school, they have failed to manage the school to the extent that we have underutilization of the resources because we do not have the students in place.
Onderi alisema walimu wa shule hiyo watahamishwa kufunza katika shule jirani.
All the teachers of that school will be redeployed to other schools, and therefore we are requesting Teacher Service Commission to take action immediately so that the teachers who are there should not be idle. They should be utilized where they are needed in the neighborhood.
Kwingineko katika kaunti ya Machakos, shule ya msingi ya Kathimani iliyopo katika eneo la Mua huenda ikafungwa kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi wanaojiunga na shule hiyo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Lucas Mwini alisema ukosefu wa walimu wa chekechea umechangia pakubwa tatizo hilo.
The county has not employed an ECD teacher for us. Therefore, it is a burden to parents. If the county employs one or two, I think most of the parents will bring their children in our ECD classes.
Ruth Wambua ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo alisema idadi ndogo ya wanafunzi katika shule hiyo ni swala ambalo linapaswa kushughulikiwa kwa dharura.
I'll appeal to them, they come, we hold hands together and put up new classes. That is all what we need.
We need, as residents of Mua, with our donors, we need to come together and see how we can make sure that there is food for our children in this school. We need to come together and make sure that classrooms are proper, they have enough desks, and the children are well provided for, because it is only through that that a child can work.
Pauline Nasimiyu, Kurunzi Mashinani.
Na mtazamaji, na kwenye Ifahamu China ni kuwa China inashuhudia ongezeko la biashara wakati huu wa mapumziko ya sikukuu ya mwaka mpya wa jadi.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imeshuhudia kuimarika kwa biashara wakati wa mapumziko ya sikukuu ya mwaka mpya wa jadi yaliyomalizika hivi karibuni, huku bidhaa bora zikikaribishwa na watumiaji na vivutio vya utalii vilivyojaa watu. Malipo ya nje ya mtandao na ya mtandaoni kwa bidhaa za matumizi kwa mji wa Shanghai yalifikia yuan bilioni 32.3 na yuan bilioni 19.8 mtawalia, huku ongezeko la mauzo ya wauzaji wa rejareja katika mkoa wa Henan na manispaa ya Tianjin likisajiliwa kwa tarakimu mbili. Ununuzi bila kutozwa ushuru huko Hainan ulifikia yuan bilioni 1.56 na mauzo ya nguo za msimu, vipodozi na magari pia yaliripoti ongezeko. Matumizi ya nje ya mtandao yaliendelea kuongezeka wakati wa mapumziko hayo, huku idadi ya watumiaji katika maeneo 36 ya biashara kuu katika miji kama vile Beijing na Shenzhen ikiongezeka kwa angalau asilimia 25. Data kubwa zimeonyesha kuwa karibu nusu ya watumiaji wanaofanya kazi katika maeneo muhimu ya biashara sio wenyeji, ambayo ni asilimia 22 zaidi kuliko katika kipindi kama hicho mwaka jana. Hii inaonyesha kurejeshwa kwa safari za umbali mrefu. Wakati huo huo, oda za hoteli ziliongezeka sana katika miji mingi kote nchini China, na idadi ya watu wanaokaa kwa zaidi ya siku 3 ikifikia kiwango cha juu kwa miaka 3. Mapato ya utalii katika mikoa ya China ya Hubei na Sichuan yaliongezeka kwa zaidi ya asilimia 30. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Biashara ya China, mauzo ya wauzaji wa rejareja na makampuni ya upishi yaliongezeka kwa asilimia 6.8 kwa mwaka. Miongoni mwa wauzaji wa rejareja ambao wizara ilifuatilia takwimu zao, mauzo ya nafaka, vyakula, mafuta, nguo, vito vya dhahabu, Na fedha na magari yalipanda kwa asilimia 9, 6, 4.4 na 3.6 mtawalia ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Mapato ya makampuni ya upishi ambayo wizara ilifuatilia katika mikoa ya Hainan, Hunan na Zhejiang yaliongezeka kwa asilimia 15.3, asilimia 10.5 na asilimia 8.9 mtawalia kwa mwaka. Matumizi ya burudani kama vile michezo ya majira ya baridi, burudani za jadi, mazoezi ya kujenga mwili na utalii pia yaliongezeka. Na utalii wa kieneo uliongeza matumizi ya malazi na mauzo yaliongezeka karibu asilimia 100 kwa mwaka kwenye baadhi ya majukwaa ya biashara ya mtandaoni. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine mengi yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Basi Zakia akitamatisha hapo, nami pia natamatisha hapa kwenye Kurunzi Mashinani. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Susan Thuku, nami nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi. Kuwa na jioni njema.